Nikawakataa na pengine wanatarajia mimi ni flop, so I have to show up, lakini mtu anakuja tayari kuireceive hiyo pressure na kuperform dhidi ya hiyo pressure. So I'm very excited with how tumefanya business kwenye hii transfer. Absolutely excited.
Sawa. Tuongelee profile ya Benjamin Sesko. Umezungumzia hapo kwa kifupi kwamba klabu ya Arsenal ilimtaka akakataliwa, akakataa of course, wa baadaye wakaenda kwa Victor Gyökeres wakaweza kufanikiwa kumchukua. Tuongelee profile yake na katika mfumo ambao Ruben Amorim anatumia. Unahisi anaweza akaflow kwa sababu watu wanaoangalia takwimu zake hazishawishi sana kihivyo, sio Gyökeres, sio Haaland, sio Mbappe, lakini ana miaka 22 na watu wanasema kwamba ni project nzuri sana ya baadaye. Ningependa kupata maoni yako kuhusu jinsi profile yake na kama unafikiri anaweza akatufaa sana kwenye uchezaji wa Ruben Amorim na kama anaweza akawa ni better option kuliko Rasmus Hojlund ambaye watu wengine wanasema kwamba ni kama tu Hojlund mwingine, tumeleta Hojlund mwingine. Wewe una maoni gani kuhusu hili?
Watu wanaosema Hojlund ni mwingine actually nafikiri ni wale ambao nadhani wana chuki na United, kwa sababu I don't think a fan of United anaweza kumfanisha Hojlund na Sesko ama mtu yote ambaye anapenda football na anazungumza uhalisia, kwa sababu ukimtazama nafikiri kwenye profiling, kitu cha kwanza kabisa ambacho labda sasa tumtumie Hojlund kama case study ni kwamba Hojlund ana weak side technically. Hojlund ukimpelekea mpira upande wa kulia hawezi kufanya vizuri, hawezi kupokea, kuhamisha, kuifanya timu link mashambulizi eneo la juu katika upande wake wa kulia. Ni better akiwa anafanya kazi na upande wake wa kushoto, mguu wake wa kushoto. Lakini with Benjamin Sesko you have somebody ambaye hana weak side, kushoto au kulia kote anaweza aka receive, aka dribble, is one of the best strikers ambao dunia sasa hivi inao kwa maana ya vijana. Na actually in my opinion in 5 years to come ana potential ya kuwa mshambuliaji bora zaidi duniani wakati, yani bila hata ubishi. Kwa hiyo hicho ni cha kwanza cha kuwatofautisha. Lakini kiujumla wake sasa, Benjamin kwanza ana fit kwenye system kwa sababu unahitaji niligusia kuhusiana na jinsi ambavyo Cunha na Mbeumo wanatumika ama na Amad ama na Bruno kuwa tens ambao wana drop deeper, kwa namna ambavyo nimeona summer series tumecheza ni teni wetu wanakuwa na drop deeper kwa ajili ya kuisaidia timu kuhama, kwa maana wao kuwa sehemu ya viungo wa chini kusaidia timu kuhama kwenda kwenye final third. So unahitaji striker ambaye ataongoza mstari wa mwisho ambao uko pale juu, ambao kwa jinsi ambavyo amecheza so far Amorim unakuwa unaundwa na mawingback wawili pamoja na striker mwenyewe mmoja wa kusimama. So unahitaji striker ambaye atadili na center backs wawili, atareceive mpira, umeona, atazalisha mipira ya pili iweza kwa wingback kama kwa viungo ambao wanakuwa wanafanya running sasa kuja kwenye eneo la juu. And ukiangalia frame ya Sesko, hicho ndio kitu cha kwanza ambacho kina identify game yake, physicality yake. Ana umbile refu, anaweza kureceive mipira, anaweza kupiga vichwa, kureceive mipira kwa maana ya kutuliza chini na kuweza kuikokota, kuhamisha sasa timu kwenda kwenye eneo la kumalizia nafasi, ama kuweza kupiga vichwa, kuzalisha mipira ya pili kwa viungo labda wanao overlap kama wale tens kuweza kuipokea, ama wingbacks pembeni kuweza kureceive na kuweza kuendelea na mashambulizi. Kwa hiyo is a perfect profile kwa jinsi ambavyo tunacheza, mtu ambaye anaweza kusimama peke yake kureceive mipira na kuweza kusaidia timu kujenga mashambulizi. Lakini pia kitu kingine cha msingi sana ni receiving yake kwenye transitions. Sio mshambuliaji ambaye ni goigoi kama ambavyo watu wanadhani. Tofauti na umbile lake, ni mtu mwenye kasi sana, lakini pia napendezwa sana na ukweli kwamba anadefy sana uhalisia wa kibinadamu kwenye mpira wa miguu. Umbile lake kubwa unaweza kusema labda sio mtu ambaye anaweza kuwa na movement za kutosha na uhuru mkubwa ama technical ability ya kureceive kwenye maeneo tofauti tofauti, lakini ni mtu ambaye kwenye transitions anaweza akadrop deeper pia kwenye eneo la kati mwa uwanja akapokea mipira na akadribble kwenda kwenye eneo la juu na kuweza kutengeneza nafasi. He's very good, yuko na quick feet kwenye kufanya hilo pia. Lakini pia anaweza kureceive mipira kwenye half spaces, anaweza kureceive mipira kwenye wide channels. Kwa hiyo hata kama timu yako yote na defend, yeye amebaki peke yake juu ama katikati mwa uwanja na ukawa umepiga mpira mrefu, yeye ndo awahamishe, awangojee watu wengine waje. He's more than able to do that na he's very perfect at doing that. Kwa hiyo we've got one of the best Strikers ajaye in my opinion katika ulimwengu, na sitoshangaa japokuwa huu mfano unaosema nitaosema ni bad news, but sitoshangaa kama in 5 years time utasikia timu kama Real Madrid wanakuja kumuulizia, kwa sababu he'll be the best in the business. Hakuna mtu mwingine wa kufanana naye.
Na ndio maana nahisi RB Leipzig wameweka sell on clause kwenye mkataba wake.
Of course, kwa sababu there is a potential sale pale pia, lakini I just hope tutakuwa ni klabu ambayo ni katili, we won't sell our best players. Kwa hiyo
Hatuwezi kufanya hivyo.
yeah. So profiling nafikiri kwa maeneo makuu utamzungumzia hivyo, na maybe labda tumrejee Gyökeres jinsi ambavyo alikuwa anatumika na Amorim Sporting, and then tutaweza kufahamu vizuri jinsi ambavyo Sesko anaweza kutumika Man United na Amorim kwenye ile ile formation, kwa maana kitu gani ambacho Gyökeres alifanya kwa ubora ambacho Amorim anakitaka kwa Sesko. Maybe nafikiri ni ile ile uwezo wa kureceive kwenye channels, uwezo wa kureceive kwenye central, let's say kwenye half spaces pamoja na wide areas ama central channel, lakini pia uwezo wa kudrop deeper na kuweza kwenda kuconnect mipira na midfielders, lakini pia uwezo wa kuwa eneo la juu kule mwisho, alafu goalkeeper akipiga mipira mirefu yeye aweze kupokea, kuturn na kuweza kufanya chochote ama kupiga vichwa na kuzalisha mipira ya pili kwa midfielders kuweza kufanya nayo kazi, and ile quick finishing. Kama umeangalia, najua sasa hivi kila shabiki wa Man United atakuwa ameangalia highlights za Sesko, kwa maana kwamba how he finishes, how much anaweza kuwa clinical kwenye finish.
Lakini pia hata shot power zake ni kubwa sana. Shot power yake ni hatari sana.
I was coming to that, yes. Ball striking yake ni hatari. Ni mtu ambaye anapiga long ranges za kutosha. Ni mtu ambaye pia kama umemwangalia vizuri akiwa exposed na let's say 1v1 na defender ama na goalkeeper, ni mtu ambaye hatake too many touches, sio mtu ambaye ana sita kupiga shuti. And that is, niamini mimi, hakuna characteristics, yaani hakuna character bora ya mshambuliaji wa kati kama hiyo, minimal touches before finishing. Yaani mshambuliaji yote bora duniani, name it yourself, awe Lewandowski, awe Filippo Inzaghi sijui from the history, awe Alessandro Del Piero, awe Ronaldo de Lima, awe sijui Harry Kane hivi sasa, Roberto sijui Lewandowski, again nimemrudia sio kumtaja, sijui anybody you name it, ambaye ni mshambuliaji bora kwako unamtazama, Erling Braut Haaland, ni minimal touches. Akipewa pass, one to touch, one kumwangalia goalkeeper macho yake, akirejea juu chini kwenye mpira, it's a finish.
Anapiga.
Sio anapokea mpira, anamwangalia goalkeeper, anapokea, anagusa tena mpira, anamwangalia goalkeeper, akifanya hivyo mara tatu mara nne, defender amesha cross gap, amesha cross space, hawezi kufunga, hawezi kufunga. Ama goalkeeper ameshabana goli, hawezi kufunga, engo ishakuwa ngumu. But with Sesko, man, you look at him, jinsi anavyofanya vitu, kila akireceive mpira, I say you love it. Yani it's one to touch, kama let's say yupo kwenye mita 30 kabla ya kulifikia goli, it's one to touch, one to look at the goalkeeper amekaa sehemu gani, akirudisha macho chini, it's a hit. And I love that so much about him, I say so much about him. Na mimi that is what ambacho mtu kama Hojlund kwa mfano anakikosa ama Zirkzee anakikosa. You look at them wakipokea mipira wanageuka mara tano, mara sita, mara saba, they don't decide mapema as strikers kuweza kufinish chances. So trust me, rejea tena highlights za Sesko, alafu sikiliza, tumia hichi ambacho nimekisema kuhusiana na minimal touches before hajafanya shooting, utanielewa nachokwambia. He's a fantastic footballer. Yani
Hiyo ni homework ambayo tutaifanyia kazi vizuri sana.
he's a fantastic striker.
Nilikuwa naangalia pia takwimu, nilisoma takwimu juzi kwa Dave, aliandika takwimu akasema kwamba kwa shot accuracy, ile clinical finishing, yani kati ya nafasi ambazo anapata mtu kupiga na magoli aliyofunga, Sesko ndo anaongoza actually, anazidi watu wote ambao wanawajua, Harry Kane, Mbappe, wote anawajua, anawazidi kwenye hapa tunaongelea clinic, kuwa clinical, yani kwamba nafasi ambazo amezipata chache amezitumia na amefunga magoli, tofauti na hao wengine ambao unakuta amepiga mashuti mengi akafunga machache.
Yani uwiano baina ya conversion na mashuti anayopiga. Of course, yani that's exactly the point, ndicho nachokisema. Ukiwa unaangalia highlights zake, kwa mfano kuna goli moja aliwafunga FC Bayern msimu uliopita. Bayern walikuwa sio wanapiga kona ile, Leipzig waka unasa mpira, kiungo akampatia Xavi Simons. Simons kamuona Sesko tayari ameanza kukimbia anasubiri mpira.
Kapiga mpira outside of his foot. Sesko ka receive, amereceive kitu cha kwanza ambacho alichokinotice, goalkeeper hayupo golini. Aliporudisha macho chini, touch yake ya pili ilikuwa ni kupiga mpira ule kwa kuzungusha outside of the foot, kamba ipo. That's the striker for you. Yaani angekuwa pale Hojlund angeinama tena chini akaendelea kuokota mpira anakimbia kuelekea golini. Just finish it.
Angeenda golini.
Yeah, kwa hiyo that is the profile ya Benjamin I say. He is to be honest, let's not get ahead of ourselves hapa kusema kwamba labda atakuja ata hit the ground akifika kwenye Premier League. Premier League is a different beast. So Bundesliga, so Champions League. The intensity, namna watu wana defend sorry, namna watu wana defend, yeah, namna watu wana defend is very different.
Yeah, Premier League, lakini pia Manchester United pia ni tofauti pia.
Hatopata spaces za kuzurura in behind kama ambavyo alikuwa anapata kwenye Bundesliga with comfortability, and you have better defenders kwa sababu week in week out badala ya kudeal na kina Jonathan Tah wazito watakuwa na deal na kina Virgil van Dijk, kina Ruben Dias, kina unajua kina Gabriel, kina Saliba, who are tough defenders to beat. Kwa hiyo tumpe muda, tumwachie nafasi ya kugrow. I believe tuko na game of a forward ndani yake. With time and uvumilivu naamini atatulipa sana. Sikumbuki the last signing I've been excited about a sign kama ambavyo nimekuwa excited kwa hii sign ya Sesko. Nafikiri the last time I was kwenye sign ya mshambuliaji specifically ilikuwa ni Robin. Know what you're gonna get from him, Van Persie. And now Sesko amekuja and nimesikia pia anataka jezi namba 21 kwa sababu anataka kuleta Premier League namba 21 kwa Man United, which is very exciting again, inakuonyesha character ikoje ndani yake. By the way, pia ni shabiki mkubwa wa Zlatan, so it tells you ni mtu ambaye ego ya kutaka kufanya vizuri all the time. Kwa hiyo let's just let the kid grow. Na one thing ambacho ni important Nandes kufahamu pia ni kwamba I'm happy now anakuja kwenye better environment. Wakati tunamsajili Hojlund aliwakuta Rashford, Garnacho, Amad, sijui Martial, sijui nani. There's no experience around him ambayo inaweza kumuinfluence yeye kufanya vizuri. Lakini sasa hivi tumemsajili Sesko and then anaangalia pembeni yake anamwona Bruno, anaangalia pembeni yake anamwona Matheus Cunha, anaangalia pembeni yake anamwona Bryan Mbeumo.
Mbeumo, Cunha.
Unajua it's leaders everywhere ambao kama forward unahitaji kwa ajili ya kuweza kuperform. So, yeah, so for me it's I'm liking this. I mean I like this signing na to be honest I cannot wait kesho kwa ajili ya presentation yake kwenye game dhidi ya Fiorentina ya kirafiki, and I hope tutakuwa.